Wacheni na mimi, wacheni na
Usilie tafadhali mama. Mama tafadhali usilie. Mama tafadhali usilie.
Hapana, sitakusamehe, sitakusamehe, sitakusamehe. Ndigũkuohera, ndigũkuohera, ndigũkuohera.
Mama nisamehe,
Ndigũkuohera. Hapana, tabia gani? Mama na mtoto, mama na mtoto yake. Hapana, mtakuwa mnafanya hivyo.
Na unajua ya kwamba kijana amekuwa na uhusiano ya hao wote wawili.
Ati?
Hao wote wawili.
Eh.
Eh.
Hai, hapana.
Maana mambo mengi ndio maana tumefika hapa kutatua mambo fulani.
Mama, umefanya vizuri kukuja.
Sijui ni nini huyu.
Unajua hii mambo mama, ona tulia, relax mama.
Kwani wewe?
Tulia.
Kwani wewe?
Unajua hii ndio maana tume
Bwana yake wa kwanza ni huyu. Huyu ndiye amelala hapa na alimuua ndiye apate hii mali. Mali iko hapa. Hii shamba umejaribu kuuza, lakini kuna upande mmoja umeuza, upande mwingine imekataliwa.
Nimebadilika.
Hapana.
Nimebadilika.
Na kwani ulikuwa unalia hivyo? Ulikuwa unalia, unalia, unalia.
Mama, nimebadilika.
Ai, ulikuwa unalia sana. Kwa nini kujifanya? Ni kujifanya, ulikuwa unajifanya. Na ulikuwa unajua vile
Baby, how are you? Uko aje? Uko fiti? You're good?
Welcome,
Hey, good to see you. Good to see you.
Welcome.
Hey. Eh? Uko aje mama?
Uko poa.
Oh, good. Yeah. Eh? Kuja hapa. Hata mimi nimekumiss.
Noma sana.
Ni nini vita?
Mnarudia nini? Mnarudia nini?
Kuwa na heshima wewe.
Heshima gani?
Mimi sijaona
Mimi sijaiona salamu kama hiyo.
Hakuna, yani ilikuwa tu ni hug.
Unanipenda ama unapenda mama?
Ilikuwa tu ni hug.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, yeah, super. Mko namna gani? Lenana hapa. Yes, Mr. Lokoboko. Na jamani, make sure jamani umesubscribe pale kwa channel sababu hiyo lazima tunaweza kueleza sababu hiyo ndio the only support mnaweza mkanidunga pale. Make sure umesubscribe, share, alafu like my video jamani. Hiyo ndio inatoanga furaha sasa ya kuwaletea mambo kama hii. Na vile mko na ile last episode kwamba daktari alikuwa amerequest, si alikuwa amerequest, alikuwa amecommand, sababu alisema kwamba atatumia mbinu zote ku make sure kwamba amenyorosha Mama Vivian vizuri kwa vile ameenda kompo, na so far at least tumeanza kuona some changes kwa Mama Vivian, si venye alikuwa hapa, alikuwa kiburi ilikuwa juu na ilikuwa ni ngumu sana kumcontrol. Na mnavyonitazama hapa jamani, mnavyonitazama hapa, niko na Vivian hapa, niko na mwanajeshi wetu pale Martin, tuko na Mama Vivian na tuko na Mr. Daktari mwenyewe, daktari mkuu.
Masai.
Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Na unajua mnashangaa nani huyu hapa kando yangu. Huyu ni mama ya Martin. Huyu ni mama ya Martin na walikuwa wamenicommunicate na Martin kwamba wakutane. Na nikauliza Martin, mbona usienda nyumbani kwanza unaita mama pande hii? Ndio Martin akaniambia hapana, mimi nafuata amri ya daktari venye alikuwa amesema. Na nikasema okay, no problem. Mbona mimi nipinge jamani? So una mama Martin. Sasa wenyewe watatueleza labda tumekuja kufanya nini huku, na hapa ni kwa boma. Yes. Kwanza wacha ni karibisha Mama Vivian sababu yeye ndiye ametuleta pande hii. Sasa wewe ndio utatupatia mwelekeo sababu ulikuwa umeongea na daktari na akakwambia kwamba anahitaji umpeleke sehemu fulani, na ndio maana tuko pande hii. Sasa umesema hapa ndio nyumbani na hapa ndio hii boma ambayo ulikuwa umeolewa mwanzo. So wewe ndio tupatie mwelekeo kwanza hapa. Unajua hatuwezi ingia kwa boma wenyewe kama tujikaribishwa jamani. Tuelekeze ndio sisi tukufuate nyuma.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni, karibuni.
Sasa daktari, kujeni, njooni, njooni jamani.
Mambo Charity.
Ai, poa sana mama Vivian.
Uko poa?
At long last leo umefika.
Tumefika.
Yes,
Karibu.
Kwambia niko na wageni.
mambo uko salama?
Mzuri sana. Niko salama.
Yeah, mimi naitwa Lenana.
Mimi naitwa Charity.
Yes, nashukuru sana kukufahamu. Tumekaribishwa ama?
Tumekaribishwa sana, tumekaribishwa sana.
Umekaribishwa.
Karibuni, karibuni sana.
Yes, asante. Sijajua huu ni nani?
Huyu ni shemeji yangu.
Oh, unajuana na Mama Vivian?
Tunajuana na Mama Vivian. Ni miaka mingi tumejuana na yeye. Na alikuwa ameniarifu kwamba mtaweza kufika mahali hapa. At long last ndio naona ni kama mmefika.
Yeah, tushafika. Alikuwa ametueleza kwamba tukuje tutembea hapa. Mambo ni mingi, mambo ni mingi. In case labda unahitaji kujua nini inaendelea, atakuelekeza tu, atakueleza.
Sawa, karibuni sana.
Yes, nashukuru sana. So nafikiri hapa ndio boma. Oh, yes, tuko nyumbani sasa, tuko nyumbani, tuko nyumbani. So Mama Vivian, tupatie hint, tufanye namna gani? Sababu ulikuwa daktari mkuu amezungumza naye na akakwambia kwamba anataka kumleta sehemu hii. So Mama Vivian, daktari ndio huyu sasa, nataka mzungumza na daktari pamoja na mama ya Martin ndio sasa.
Salamia mama hapa. Mama, habari?
Mzuri mzuri. Karibu.
Tumepatana, umai niona kweli?
Hapana, hata sijui wewe nani.
Naona uko na kijana yako hapa.
Niko na kijana yangu hapa.
Kijana ndio nimejua jua sana.
Okay.
Huyu ni kijana yako namba ngapi?
Ni namba 4.
Namba 4.
Ni namba 4 kwangu.
Naona mnapendana sana.
Kabisa, ndio mama.
Tunapendana sana lakini alipotea, sijui alienda wapi.
Huku sikia alipata kazi.
Nimejua alienda kazi lakini hakujangi.
Asaidi, hata sukari atume.
Hata sukari hakuna, hata kuniongeleza na simu hakuna.
Ile kitu nimefurahia ni kwamba umesema unampenda sana.
Na ninampenda sana na
Najua mtoto wako ni wako. Yao ako nayo au hana. Lakini kuna mambo ambayo tumekuja kushuhudia hapa yenye imefanya achakuwa akituma. Na tunataka nikitoka hapo utafurahia.
Hakuna. Namwombeanga sana, namwombeanga sana huyu.
Kuna maombi ingine mama, kuna maombi ingine lazima daktari aingilie.
Ninamkumbukaga sana.
Watu wengi wanaomba lakini hakuna kitu inaonekana. Kama uchawi iko, wewe unaamini kuna uchawi?
Hapana.
Hauamini? Wewe unaomba unaona kila kitu iko sawa.
Niamini. Naonaga kila kitu iko sawa.
Utabarikiwa.
Amen.
Sasa unajua huyu?
Huyu namjua.
Huyu ni na huyu? Hawa wote unajua kama unawatambua kama nani?
Niseme? Hata huyo namjua.
Huyu ni bibi ya kijana yako sasa.
Huyo ni bibi ya kijana yangu.
Na huyu ni mama mkwe. Ama ni mama ya kijana yako, mnaitana aje?
Moiru.
Mama, unaona hii familia yako iko na shida. Sijui kama unaelewa, huyu ni mama ya msichana na huyu ni bibi ya kijana yako. Na unajua ya kwamba kijana amekuwa na uhusiano ya hao wote wawili.
Ati?
Hao wote wawili. Ndio maana kuna mambo mengi, ndio maana tumefika hapa kutatua mambo fulani.
Hai, hapana.
Mama, umefanya vizuri kukuja leo ujue ukweli. Huyu kijana wako huyu ameamua kunichukua mimi na mama
Na
Mama kipole, pole.
yangu.
ai.
Tulisuluhisha hii kitu madhe.
Pole.
Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia
Mama hakukuwa anajua.
hii mambo venye ilikuja ikapatikana. Si ilikuja yote imepatikana, sasa ndio kusuluhisha, tunasuluhisha vitu mama. Usikuwe na stress wala nini. Ndio tumekuja tuweze kusuluhisha hii mambo yote. Vile umesikia imeenda.
Ai, hapana.
Mbona hakuniambia?
Ah, unajua
Mbona hakuniambia wewe?
Mama, unajua sasa
Si ukiniambia sasa ni kunipigia simu ukaniambia mambo mimi sijui.
Unajua hii mambo ilikuwa ngumu sana mam, si venye ulikuwa unaona. Hii mambo kumekuja ndio maana tumeona tumeita mpaka
Hapana.
Naona
Ndio maana tukaita mpaka huyu daktari amenisaidia sana mama.
naona mahali shida iko ni kwamba huyu kijana alikuwa ana hustle. Alikuwa na hustle, hakuwa na kibarua. Sasa vile alikutana na huyo mama mkwe yake, acha niseme mama mkwe yake, lakini walienda wakapendana baadaye, akamsaidia akamuingiza kwa kazi ya askari. Naona baada ya kumuingiza kwa askari wakaanza uhusiano ya yeye na msichana wote. Sasa ni kama bibi wote na mabibi zake.
Hiyo ni laana. Wewe unapenda aje mama na mtoto wake?
serious hivyo sana.
Sijui kama kwenu inaruhusiwa ama unaweza kijana anaweza oa mtoto na mama yake.
Hapana.
Hiyo ni tabia mbaya.
Ni tabia mbaya hiyo.
Hebu ngoja. Ama mama, ni vile ulikuwa unaniambia huyu mtoto huyu ashikangi simu kabisa, ndio maana
Asikangi. Asikangi, sijui ni nini huyu.
Unajua hii mambo mam, ona tulia, relax mam.
Kwani wewe?
Mam, tulia.
Kwani wewe?
Unajua hii ndio maana tumekuja na daktari mama. Huyu daktari ndio amekuja amenisaidia hii vitu yote. Mimi hata sikuwa najua nini inaendelea. Hii mambo imekuja ikakuwa na mchanganyo mwingi. Sasa daktari ndio amenisaidia sana. Ndio maana tumekuja saizi venye tuko hapa tumekuja kusuluhisha hii vitu. Usikuwa mkali mama.
Sasa ona wewe uliniachia hivyo, hata kwa boma sina kanyumba, hata sina nini. Uliniacha kwa nini wewe? Kwani uliniacha hivyo?
Pole.
Ulifanya mambo hivi Kwani ulifanya kwani?
Mama, naomba msamaha. Mama, naomba msamaha. Mama, nisamehe. Mama, nisamehe. Nisamehe.
Hapana.
Napiga magoti, nisamehe mama. Mama, nisamehe.
Hapana, sitakusamehe, sitakusamehe.
Nisamehe, mama, nisamehe. Najua nilifanya jambo si la Nisamehe, nisamehe, mama.
Ndigũkuohera, ndigũkuohera, ndigũkuohera.
Mama, nisamehe. Mama, nisamehe tafadhali.
Ndigũkuohera. Hapana, tabia gani? Mama na mtoto, mama na mtoto yake. Hapana, mtakuwa mnafanya hivyo.
Msamaha, nimenyenyekea, nisamehe.
Hii mnafanya vibaya.
Lakini wacheni niwaambie, wacheni niwaambie.
Eh.
Mama, hebu tulia kidogo, tuongee, tusikie.
Tulia, Ndio tumekuja kusuluhisha hii mambo.
Unaona mpaka baba alitoka kwa boma. Ametoka kwa boma juu ya hii maneno. Akaachia akasema mama ndiye anaachilia watoto wake. Hebu tuongee, hebu tujaribu kuongea, tutumie sauti moja. Tuone vile itakuwa.
Mam, naomba tafadhali tuliza hasira.
Lakini huyu kijana amefanya makosa.
Ndio tumekuja kusuluhisha hizi vitu.
Hiyo ni ingine.
Ni sawa, makosa ishafanyika.
Ah, ni makosa kubwa sana hiyo, kuniachia hivyo. Mbona kuniachia hivyo?
Hata ni bahati huyu daktari ndio amenisaidia mimi, sikuwa najua kitu yoyote inaendelea hapa.
Lakini mama, nimeomba msamaha.
Mambo yenye iko hapa ni huyu mama aliua bwana yake wa kwanza, na hapa ndiye ametuleta. Tunataka tuone hiyo kaburi saa hii. Kuna madawa iko hapo ndiye imefanya boma yako inaangamia. Naona isipotengenezwa hakuna mahali, kuna shida.
Kuna shida.
Hata akiendelea na huyu msichana kuna shida.
Kuna shida.
Hata saa watoto wenye hawana mwelekeo juu tayari lazima atengenezwe hapa. Kuna matawi iko. Madam, huyo kaburi iko wapi? Nataka atuelekeze.
Mam, ndio kusuluhisha, tunasuluhisha vitu saizi.
Nione hiyo kaburi.
Saizi ni kusuluhisha. Hatujakuja kuharibu.
Ikuwa kifo ya halali. Alihusika yeye ndiye alimumaliza kabisa na akahakikisha kuna madawa hapo. Acha tuelekeze tuone.
Hiyo ni aibu mam. Hii ni aibu gani unaniletea?
Mzee wangu.
Huyu mama Vivian.
So Mama Vivian, hapa ndio ulizika your first husband.
Ni hapa.
Daktari, kaburi ndio hiyo.
Hapa ndio bwana yake wa kwanza ni huyu. Huyu ndiye amelala hapa na alimuua ndiye apate hii mali. Mali iko hapa. Hii shamba umejaribu kuuza, lakini kuna upande mmoja umeuza, upande mwingine imekataliwa. Jumatawi yenye iko hapa si mchezo, inakuandama ndiye imefanya wewe huwezi tulia. Najua Maasai mambo ya kuchukua mtoto na mama yake hata huko kwetu iruhusiwi. Ndio unaona kitambo watu walikuwa wanafukuzwa hata kwa ukoo, wanamwambia enda kabisa, usiwahi kurudi hapa. Huku mnafanya namna gani mama, kitu kama hiki happen?
Masai.
Yes, daktari.
Tuko hapa kwa huyu bwana yako alikuwa anaitwa nani? Wekesa. Alikuwa mtu wa Luyani huko. Hey. Bungoma. Bungoma karibu kwangu Masai.
Si ndio sasa?
Ai, Wekesa, Wekesa.
Mama nisamehe.
Ai.
Kuliendaje? Kuliendaje?
Mama, nimebadilika, nisamehe.
Kuliendaje?
Mama nisamehe, nimebadilika.
Hapana, wacha nisamehe.
Nimebadilika.
Hapana, hapana.
Nimebadilika.
Hapana.
Nimebadilika.
Na kwani ulikuwa unalia hivyo? Ulikuwa unalia, unalia, unalia.
Nimebadilika. Mama, nimebadilika.
Ai, ulikuwa unalia sana.
Nimeona nakupigia magoti,
Kwa nini kujifanya? Ni kujifanya, ulikuwa unajifanya.
Nimebadilika.
Na ulikuwa unajua vile ulifanya yote. Ulikuwa unajua ile ulifanya.
Nisamehe,
Ile ulifanya yote ulijua.
Nisamehe,
Hapana, hapana.
Mami.
Hakuna kukusamehe. Nige kuohera, nige kuohera. Hapana, wacheni na mimi nionane na huyu. Nataka kuonana na huyu. Nataka kuonana na huyu.
Mama.
Hapana.
Tumekuja kusuluhisha hii mambo mama.
Wacha tumsaidie, tumekuja kumsaidia.
Mama, tuliza hasira yake.
Tumsaidie juu tayari ako na huyu ni mama ya kijana yako, mama ya mtoto yako ndio huyu.
Mama, tuliza hasira. Tuliza tu hasira mama.
Ai, aje.
Wacha tusuluhishe hii mambo, ndio tumekuja
Uhusiano inaweza endelea. Unajua mambo yenye vile wamependana, sisi hatuwezi jua. Si unajua anaishi na mtoto wako.
Ni tamaa tu ya ulimwengu.
Alifanya makosa mingi sana. Wewe makosa yako ni mingi. Makosa ni mingi kwako. Hapana.
Mama,
Kuja, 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 kuja na huku.
Mama, wacha
Kuja nijue vile nitafanya na wewe. Ni mimi najua vile nitafanya na wewe. Ni mimi najua kuja.
Hata nisamehe mama.
Tulia ndio tujue kenye inaendelea.
Ndio tumekuja kusuluhisha hivi.
Sasa mnaniambia hivyo na mnajua mambo ile yote imefanyika.
Tumekuja kusuluhisha mambo. Mambo iliharibika.
Hapana, hapana.
Mambo iliharibika ndo tunapanga.
Hapana, wacha nikuniambia.
Lakini nimenyenyekea tu, nimeomba msamaha.
Ondoka.
Mama, tulia.
Hii mikosi, hii mikosi inatoka kwa hii kaburi.
Eh? Relax, mama.
Hii kaburi ilisikwa na madawa ambayo si mazuri. Inafanya mtoto yako pia achielewi. Si unaona fanya alipotelea nje.
Amekuja kupanga mambo sasa. Amekuja kupanga.
Alipotelea sana.
Huyu ni askari mkubwa sana, lakini ukimwangalia ni kama amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa juu nikimwambia kitu kwa nyumba hasikii. Sasa nimekuja yenyewe umuongeleshe.
Yaani kijana nafaa asaidiwe.
Juu hata alinitupa sana huyu.
Ndio tumekuja, mama.
Na ni kijana yangu napenda sana.
Mama.
Sina kupenda sana. Unajua nakupendaga wewe.
Najua. Kabisa kabisa mama.
Na kwa nini ukufanya hivyo?
Ndio tumekuja kupanga hii mambo.
Hii kwa nini kufanya hivyo?
Tumekuja kusuluhisha. Najua makosa ilifanyika.
Wakati mambo inaharibika ndio unakuja.
Ongea na huyu daktari, ndio huyu daktari tuongee naye.
Ndio nimesema tuna shida yote, kijana yako ana makosa. Shida inatoka hapa kutoka kwa huyu mama. Ndio maana tuko hapa.
Mama, umeelewa sasa?
Nimenyenyekea, nimeomba msamaha tafadhali.
Dawa zenye zilishikwa na
Elewa.
Nimeomba msamaha tafadhali.
Ai, lakini amefanya kazi. Amefanya mambo mbaya, mambo mbaya.
Mam, tafadhali yake. Oi mam, mam.
Mambo baya. Mambo baya, mambo baya. Kwani nifanya hivi?
Wacha, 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 Mam.
Kwani kwani? Ii? Kwani hapana, wacheni na mimi. Wacheni na mimi ni deal na huyu.
Wacha, huyu
Nataka kudeal na huyu.
Unaona kurushia mwenzako hii mchanga ya kaburi si mzuri, ni kama unamlaani.
Nataka kumlaani juu. Kwani alifanya hii mambo yote hii ni wewe, hii mambo yote ni yako.
Tunataka tumsaidie.
Mam, mam, pole.
Uhusiano
Ulimwengu, naomba msamaha.
Naomba tushikane mkono tusuluhishe hii maneno mam. Tafadhali.
Unaona sasa shida yenye unaleta, unarushiwa mpaka unatupiwa hii mchanga ambayo si mazuri.
Usikuwe mkali sana. Tulia.
Bado ni mikosi pia.
Hapana mama.
Ukichukuliwa hii mchanga urushiwa hivi ni makosa.
Mimi nataka utulie.
Ni Masai. Hapa kuna shida.
Hapana, hapana. Kwani mnaniambia nitulie? Mnaniambia nitulie kwa nini? Kwani mnaniambia nitulie? Hapana, mimi
Unaweza msamehea, unaweza msamehea mama.
Hapana, hakuna kutulia.
Leo unajua mam, leo tumekuja.
Unajua mama, yako itapanda. Tulia.
Hii hapana kutulia wewe.
Leo ndio tumekuja kusuluhisha
Sasa mnaniambia tutulie.
Tulia mama.
Na mambo yote imeharibika yote.
Daktari ndio maana daktari amekuja hapa. Si unaona amejua, ndio maana tumemleta hapa.
Hapa mambo imeharibika. Hapa lazima kondoo itachinjwa hapa. Kurushia.
Ndio maana
Tumekuja kutengeneza.
Huyu akuja atengeneze.
Ndio amefanya makosa lakini amenyenyekea. Mahali tumemtoa ni mbali sana. Hata bila kufika hapa kijana yako ungewahi muona hii boma.
Ama kwa nyumbani.
Lakini mambo ile amefanya ni baya.
Najua mama, nimekosea, nimefanya
Ni kweli mama.
Baya ni baya.
jambo ambalo
Tulia mama.
Ni mbaya, lakini unafaa una
alistahili, lakini nimenyenyekea, nimeomba msamaha.
Amefunja. Unaona mama, ile ndoa.
Nimefanya jambo ambalo alistahili, lakini mama, nimenyenyekea, nimeomba msamaha. Nisamehe tafadhali mama.
msamehe.
Msamehe.
Na usimuone hivi si mchache. Unajua mtu
Hakuna, hakuna, hako na uchungu. Hako na uchungu mingi. Nasikia uchungu, nasikia uchungu sana. Sasa nasikia kulia mimi.
Mama, hapana.
Mimi
Mama usilie.
mimi nasikia kulia, mimi nasikia kulia.
Mama usilie, mama usilie. Mama usilie, mama.
Mama, usilie.
Wacheni na mimi, wacheni na mimi.
Mama usilie tafadhali. Mama, mama tafadhali usilie. Mama tafadhali usilie.
Mama.
Tafadhali usilie mama. Tafadhali.
Nyamaza mama.
Shosh, shosh tafadhali.
Kulia. Kwani huyu ameua
Tafadhali. Yes daktari.
Wacha daktari.
amefanya hii mambo yote?
Wacha daktari apange.
hapa kuna shida.
Kwani huyu alifanya hii mambo yote?
Kuna shida mara mbili. Naona hapa
Ndio ulifanya
huyu mama venye amepigwa na amejikinga.
Ngojea.
Huyu mama anaenda kuwa mgonjwa.
Mama ngojea. Mama, sikiza venye daktari.
Huyo mshosho.
Inafaa nimsaidie before nitoke hapa.
Hivi saizi hakuna kitu tutafanya hapa.
Najua ukipishana na mchawi na ujui ni amejikinga namna gani, kuna shida unaweza pata baadaye bila kujua.
Wacha daktari afanye kazi yake. Kwanza tumekuja kupanga kazi mama. Ukiwa na hasira hivi,
Ndio daktari.
Unaniambia nini?
Sasa unaona hata venye ana behave, mwili yake
Ndio daktari afanye kazi yake.
Imeanza kureact.
Unaona hii
magonjwa imeanza kumwingia, lazima
Daktari wacha afanye kazi yake.
najua
awekewe kinga before nitoke hapa, bora atapata shida.
Sasa daktari, ningeomba ongea naye tafadhali daktari.
Eh,
Zungumza naye.
Mama.
Utaenda hivyo, kutaenda hivyo, kutaenda hivyo,
Mama unafaa utulie.
naam, kuja tuzungumza hapa kidogo.
kutaenda hivyo. Eh,
Unajua sisi tu tunasema usichokose chenye ujui.
eh, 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 simjui.
Huyu mama umemwanza na ni hatari kwa usalama. Wewe umjue vizuri. Tunaweza toka hapo ushikiwe umeanza kukonjeka miguu bila kujua.
Eh,
Na umekuwa mzima, tumefika hapo ukiwa mzima.
eh,
Tunaweza toka hapo ukonjeke.
eh, mtu angojeke.
Lazima utengenezwe.
Eh,
Umechokosa huyo mama vile unamuona very simple, lakini ni hatari.
eh, ni hatari huyu, ni hatari kumbwa huyu.
Hatari.
Lakini mama,
Ah, bana, wacha kuongea wewe. Wewe hatari. Unaniongelesha kwa nini? Kwa nini unaniongelesha wewe? Utaki kuongea hata kidogo. Utaki kuongea hata kidogo wewe.
Kijana,
Mm.
Tulia.
songa hapo.
Mama.
Ni.
Wewe na Made lazima mwekewe kinga leo.
Acha kuwa mkali mama.
Mm.
Hata kama tutatengeneza mambo hapa, usisahau nikumbushe before nitoka hapa.
Eh.
Okay.
Eh.
Wewe unaelewa huyo mama?
Naelewa. Najua.
Unamjua vizuri. Mama amjui, hujai muelezea chochote.
Mama hajajua, ndio mama haelewi bado.
Eh.
Ndio tumekuja kutengeneza mama.
Mama huyo mama ni hatari, lazima utengenezwe.
Eh. Eh, ni hatari huyu.
Wacha tumalize hapa, alafu mnione
Eh. Eh.
Acha kukasirika mama.
hii miguu
Eh.
Tulia kidogo.
Eh, ni hatari.
ametarget miguu.
Usikasirike sana mama.
Ni hatari sana huyu.
Miguu itaanza kumuuma bila kutarajia.
Tulia.
Sasa madam,
Eh, ni hatari sana.
wewe ndio umetuleta hapa na unajua chenye ulifanya hapa.
Tulia mama.
Mtu anakasirikanga mambo ingine.
Huyu Wekesa mwenye uliua hakuwa na makosa, wewe ulikuwa na tamaa ya mali, na ndio maana mambo ya kuenda mazuri.
ni kweli,
Mahali unaenda utulie, mandoa za watu wapi wapi, hata biashara. Wewe una biashara lakini hutaki kuona biashara, unaangusha biashara, wewe unasonga mbele. Unaona?
ni kweli daktari.
Naona sasa usipotengenezwa hapa hakuna chochote unaweza fanya.
Ni kweli,
Hapa hii madawa ndiyo ilifanya hata makanisa huwezi tulia.
ni kweli,
Watu wanaenda kanisa kuombewa, kubadilika, wewe unaenda kuangusha kanisa. Una target pastor, una target nani, unapea kanisa 2 weeks. Kanisa imeisha. Inakuwa soko ya kuuza mbuzi. Unaona? Sasa
ni kweli,
tutabaki na wewe hapa nikutengeneze na nikusaidie, msamaha yako ikubaliwe.
kuna shida.
Sijui kama utaenda mbinguni, mimi sipeleke watu mbinguni, lakini mambo ya hapa duniani naweza kukusaidia.
Nitashukuru sana.
Sisasema sasa nakubariki wewe unakuwa kiumbe kipya unaenda mbinguni.
Makosa kama hiyo hata hafai kusamehewa.
Hapana. Mimi nikusaidie hapa.
Hiyo ni mbaya. Ni mbaya sana.
Mambo mengine utatafuta kanisa uingie sasa ukubaliwe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeelewa?
Sasa daktari, sasa si hao wengine wanaweza ondoka ubaki na mama Vivian.
Mimi nabaki na yeye, kuna venye
So tafadhali the rest nafikiri kwamba mama unaweza mkasonga pale kidogo.
Eh,
piga magoti hapa.
Ni baki hapa na daktari, alafu akimaliza tunakuja hapa.
eh,
Sasa Vivian, tafadhali ongea na Shosh, ongea na Shosh.
Pitie tu hapo.
Wacha waondoke, wacha waondoke. Kuna venye nataka kufanya. Mambo ni mawili tu, aruhusiwe hapa. Akuwe sawa. Unaona madam, sasa, yani unanipea kibarua ngumu sana. Kuna kitu unaweza fanya kwa maisha ikuharibie maisha yako. Very serious. Sasa hapa kuna venye, kuna dawa ndakuachia baadaye, utakuja hapo ufanye 1 2 3 baadaye sasa. Kuna mambo ingine Maasai unaweza onyesha watu waseme unatulaani ama nini. Sasa mambo si mengi sana, lakini msamaha itoke hapa ndio tuingie part 2 kuomba mama mkwe msamaha. Huyo ni mama mkwe yako?
Mama mkwe wangu.
Mama mkwe kweli, si wewe mtoto yako ndiye ameoleka kwa huyo mama. Sasa huyo ni mama mkwe yako, inamaanisha nyinyi mmeolewa wote kwa huyo kijana.
Msichana wangu ndo ameolewa na kijana wake.
Hey. Huyo kijana unampenda? Ama ilikuwa ni mambo ya pesa?
Ilikuwa tu mambo ya pesa, mambo ya nini, mambo tu ya pesa.
Sasa yeye pia unataka kumwangamiza vile uliangamiza huyu? Mwambie sikujua, nilifanya bila kujua, naomba unisamehe. Mambo mawili tu matatu, nikuachie yenye ndakuachia mimi niondoke. Juu kuna mambo mengi pia nataka kusuluhisha hapo. Alafu hiyo mchango umetupiwa, hii pia si mzuri.
John Wekesa.
Najua hivyo ni mikosi. Mikosi ingine inafaa tena tutengeneze.
John Wekesa.
Majina mawili, John Wekesa.
John Wekesa, naomba msamaha, si kupenda kwangu, ni manini nilirusha.
Mahali huko ulale salama.
Ulale salama. Naomba msamaha, si kupenda kwangu, ulale salama.
Sawa sawa. Sasa chukua hiyo mchanga urushe nyuma hivi. Nyuma. Hivyo, one, two, one, two. Haya. Penduka mara mbili, zunguka kwanza hivi mara mbili, alafu twende.
Kumalizia tunamalizia. Ndio hii mambo yote hii.
Zunguka tu mara mbili hivi. Kuna mambo ingine utafanya baadaye. Sawa sawa.
Hata mkikula hivyo si mzuri.
Mama,
sitaki kukuona. Sitaki kukuona wewe.
Samaha, nisamehe mama.
Enda kabisa, enda kabisa. Enda kabisa, sitaki kukuona huku.
Naomba msamaha,
Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Enda, enda, enda kabisa.
Anaenda, wachana na yeye.
Kuja mama, kuja mama, kuja.
Enda, enda.
Wachana na, enda, enda.
Kuja tu, kuja tu mama.
So, ma'am, ma'am, kweli tunajua uko na hasira.
Eh.
Tunajua uko na hasira.
Mingi.
Tunajua uko na hasira.
Mingi.
Mama ndiye aliweza kuharibu kijana, lakini wacha uzungumze na daktari kwanza kidogo.
Mama, nilikuwa nimesema huyo mama usimguse, ako na kinga. Utagonjeka. Utagonjeka.
Mama, usiguze huyo mama.
Maasai, unajua ajui huyo mama vile ako. Anamsikianga tu.
Usiende kushika huyo mama.
Nani?
Huyo mama ni hatari, ni mamangu lakini nimemuogopa. Sijaijua kama ako hivyo.
Huyo hata anaweza kukunyang'anya we ndoa.
Anaweza nyang'anya mpaka shosho ndoa, daktari? Anaweza nyang'anya mpaka shosho ndoa?
Anaweza chukua. Si atanyang'anya we ndoa. Hata atanyang'anya wewe nani?
Mimi nimekuwa nikiangalilia huyu mama mboma. Aliniachia mboma. Aliniachia boma. Hata mimi sijajua kama anakuanga hivi.
Very serious.
Hata mimi hata
Lazima muwekewe kinga. Kinga ndiye kila kitu. Ukiwekewa kinga, hata biashara mtu hata akifanya nini, yake ndiye inaanguka.
Usiguze huyo mama.
Unauza nini?
Usimkaribie, usimshike.
Mama, unaona, unauza.
Unasikia?
Daktari, mi ningeomba kitu kimoja, kama itawezekana, ningeweza kufuata huyu mama arudi, Mama Vivian arudi kwanza. At least tukae chini kwanza tuzungumze, ndio at least upatie mama mwelekeo, ndio tusitoke kwa hii boma kama kuna mtu ako na manung'uniko. Ningependa tu, najua mama ako na hasira, lakini tungeomba tu aweze kurudi. At least tuweze kusolve kila kitu, ndio tuone sasa what the next step. Tunaweza, daktari, si wacha
Tumekuja kutengeneza, sio kuharibu. Naomba aitwe, akuwe hapa tuzungumze.
So, my people, jamani, mwona vile mambo imeenda, shosho amekasirika vile huyo mama ameharibu kijana yake pamoja na msichana. Yani, ni kama ni sura ambayo huwezi kueleza jamani. So, tunataka tukae chini tuzungumze, daktari ndiye atupatie mwelekeo, ndawaambia kitu ambayo unahitaji kufanya. Jamani, mimi nawapenda sana, shukran.
Till next time,